Leo nilikuwa naimba and I was so happy, nimeanza kusahau Betty Bayo. Lakini wakati nimeona hii picha nikasikia huzuni katika moyo wangu. This picture, I think you can bring it, ya kijana wangu, I second born. Ka imagine ya kwamba hawa watoto wawili wamepoteza mama yao. Hawatawahi muona mama yao tena, labda wao waende mahali yuko. Hawa watoto wawili, huyu ni Sky Victor. Sky mama yake ndiye alimpatia hiyo jina. Sky means no limitation. Yeye ndiye alicome up na hii idea ya jina Sky, Betty Bayo. Na mimi akachukua jina yangu Victor, maana mimi naitwa Victor Kanyari. Dani ni jina ya baba yangu. Baba yangu anaitwa Duncan. So tukaicut short ikawa Dani. Halafu akapewa jina mbili, Dani ya baba yangu na Victor yangu. So wakati I see this picture, nikutana na kijana wangu, naona anacheza, akumbuki, ajui vizuri mama yake hayuko hai. Mwenye anakumbuka vizuri mama yake hayuko hai ni Sky. Inasababisha nisikie huruma sana, kwa sababu naweza kuwa nilikuwa natoa mamilioni ya pesa, na ni ukweli. Mimi hakuna kitu tungeongea na Betty Bayo, alikuwa ananiandikia tu message ya kuniambia nataka 100,000 natuma, nataka 200,000 natuma, nataka 50,000 natuma. Si kutaka kujua ya kwamba mama yake Betty Bayo ndiye anakula hiyo pesa. Nilikuwa nampea kwa sababu nilikuwa namshukuru kwa kunizalia watoto wawili. Si kutaka kujua ameolewa na Tash ama hajaolewa. So nilipeana pesa nikijua ya kwamba alinizalia watoto wawili. Na nilikuwa nampenda Betty Bayo sana. Hata kama tuliachana, nilikuwa nampenda tu. Maana Bayo hakuwahi nisumbua. Wanawake wengi ni kisirani. Nikiongea na mtu nimetukanwa na message. Nikicheka na mtu nimetukanwa. Sasa huyu msichana hakuwahi nitukana. Nakumbuka nilikuwa natoka hapa na mimi dereva na sekretari wangu mwenye ako Amerika. Naenda Mombasa kununua marori hizi magari. Na nikikuja tunalala kwa gari hapo mbele, mimi na sekretari wangu na dereva. Na Betty Bayo alikuwa anakuja anapiga piga kioo anasema amkeni mkakunywe chai. Mpaka anauliza sekretari, mbona hajatufikiria kitu? Kwa sababu wale nilikuwa nimezoea hata kuangalia mtu dakika mbili jioni hautaongeleshwa. Na mimi ninajua mimi ni mtu wa watu wengi na sipendi mtu ana hasira. Maana ukinikasirikia hata ibada, hata kuhubiri sitaweza kuhubiri. So Betty Bayo was the best. Katika kuachana, yeye ndiye aliniacha, mimi sikumwacha. Hata akiwa hai alisema. Wakati nilipigwa na scandal ya 310, nilikuwa sina pesa, maana akaunti zangu zote za bank zilifungwa. So hiyo wakati ndio waliondoka wakaenda na wakaenda kadhaa. Nikakaa bila kuongea na wao na watoto, lakini nikarudi nikainuka tena na nikawa nimeanza kuvuma Kenya tena. Ile upepo ya 310 ikaisha, pesa zikarudi, kila kitu kikarudi. Sasa nikaanza kusomesha watoto. Ndio nikarudiana na wao, nikaanza kusomesha watoto. Mwanzo Bayo alikuwa ananitukana, ananiambia wewe haunisaidii. Na sikuwa na kitu, nimepigwa na 310, sikuwa na kitu, lakini wakati nilirecover nilisaidia hawa watoto kiasi kwamba nilikuwa nawalipia tiketi ya ndege ya kwenda Marekani shilingi milioni 1, 1 million, kwenda na kurudi na kutumia pesa huko. Jana nimekuwa na Sky jana, tukacheka cheka naye hapo, kumbe ameitisha manguo na Uber na pikipiki zinaitwa delivery ama zinaitwaje? Delivery.
Nikiwa nimesimama hapo, mi naona pikipiki na mabox. Namuuliza ni nini hii? Anaambia kwamba juu nimekuona hapa, nimeitisha nguo. Hata nguo zingine ameitisha hata hazimtoshi. Ni fupi, imefika hapa. Lakini kwa sababu sitaki kumkasirisha na mama yake amefariki, namnunulia tu. Mimi nimezoea kwetu, ulikuwa ukiitisha kitu kwanza unatandikwa kofi. Sasa watoto wangu ni grade, ni watoto wa grade. Wale ambao wanaamini chenye ambacho wanataka lazima wapewe. Hata jana nilikuwa naongea na sekretari wangu nikamwambia, hey, nitazaa watoto wengine sasa. Nikamuuliza, sekretari akaniuliza kwa nini? Nikamwambia hawa wako so special. Hawa ni wale watoto wanaendaga Amerika, wanapigiwa simu wanaambiwa baba ni mgonjwa, wanamwambia atapona tu. Lakini lazima nizae na kakienyeji. Kale kakienyeji katashindaga na mimi hapa. Kale akataenda shule hiyo ya bei kali, tutashindaga tukizunguka hapa tunaongea Kikuyu, Kiswahili ama Kijaruo. Uikaa na watoto wangu, jana waliniuliza maswali mpaka nikakasirika. Unajua mimi I'm an African man. Ukweli mimi I'm an African man. Mtoto wangu aliniuliza swali akaniambia, come daddy. Sky, nikaenda. Akaambia kijana, you just go. Nikabaki na yeye. Akaniambia, now because our mother is dead, what plan do you have for us? Kashindwa, ni mimi unauliza hiyo swali? What do you, surely, how can you ask it? What plan do you have for us? Kamwambia msome, mwende America. Akaniambia all that, just that. Sasa nikashindwa ni gani ingine sijataja. Nikatoka huko maana bado wako na stepfather. Kuna vitu nilisema ndani ya moyo lakini sitasema maana itaenda kwa social media. Sema amen. Kwa sasa siko na watoto wangu, ako na stepfather. Stepfather hajaniongelesha vibaya, hajanitukana. Namuongelesha, tunamwambia hi, ananiambia hi. Sasa, sasa. Sasa nashindwa huyu akwaje sasa? Haumuelewi? Ni aje? Ni aje? Ma. Sasa nashindwa huyu atanirudishia watoto ama namna gani? Sitaki kumwambia, hata sijai kumwambia rudisha watoto. Hata juzi ndiye alinipigia simu akaniambia mimi sina ubaya na wewe, hata wewe huna ubaya na mimi, si tunapendana? Nikamwambia eh. Si Kanyari baba watoto wewe ni rafiki yangu. Eh! Sasa nikitoka hapo naenda kwa watoto wangu nimewapelekea pizza. Naangalia Sky uso najiuliza huyu anataka kurudi kwangu ama hataki? Naachana naye. Naenda kwa Dani, Dani hata ashiki, ni kucheza tu 24 hours. Sasa maisha ni ngumu. Ambia jirani yako maisha sio rahisi vile unafikiria. Nilikuwa nataka Betty Bayo aishi hai miaka yake yote. Mimi ungeniuliza, nilikuwa naona mimi ndio nitakufa mbele ya Betty Bayo. Kuna message Betty Bayo keyboard. Kuna message Betty Bayo aliniandikia. Akaniambia nimesikia unaumwa na kifua. Nikamwambia eh. Kaambia I'm not feeling well. Kaniambia oi, si uishi miaka mingi ndio uonage watoto wako na uendelee kuwasaidia. Sasa jana nilikuwa naangalia hiyo message nashindwa. Sasa na huyu siangaishi miaka mingi aone watoto wake. Na kama ni pesa ilikosekana 250,000 ningepigiwa nitoe. Sasa mimi walinificha. Sijui kama ni yeye alisema nifichwe. I don't know who. Mpaka chenye kilifanyika kikafanya nini? Kikafanyika. Mimi I don't wish people death. Hata my ex girlfriend mwenye tulikuwa na yeye primary. Si wanakujaga hapa mnawaonaga. Sina waletega ma girlfriend zangu wa shule. Wangapi wanawaonaga? Si wakikuja hapa sina wasimamishaga. Ambia huyu amekuja ako na shida ya pesa. Huyu aliachwa na bwana lakini alikuwa wangu zamani. Tunamsupport biashara. Ni ukweli kanisa ama ni uongo?
All my girlfriend ninawapangaga hapa laini. Mimi si mtu wa kuficha. Akitokea tu namwambia simama mbele ya watu. Shida yako ni gani? Ambia pastor, nilizaa wanne lakini mzee alienda. Lakini kumbuka tulikuwa na wewe zamani. Naambia washirika changeni huyu aanze maisha. Semeni amen. Ama hiyo ni kukosea? Najua mimi siwezi jifanya malaika. No. Ati nifurahishe watu. Mimi ni Kanyari na Pastor Ezekiel ni Ezekiel na Ng'ang'a ni Ng'ang'a na wewe ni wewe. Sema amen. So I'm feeling so painful because of my late wife. It is very heavy. Sikudhania huyu mama atakufa jameni. Sasa hii ninanunua nyumba kwa ajili ya watoto wangu. Mahali nakaa na watu 200. Kwangu niko na 1 acre. Nakaa kwa 1 acre. Kunakaa watu 200 wale wanakaaga kwangu. Na watoto wangu si watu wa watu. Mimi nawajua, hata mama yao hakuwa mtu wa watu sana. So nikiwaleta watoto wangu huko na kule kwangu vita inatokeaga mpaka saa 6 usiku. Naambiwa pastor kuja kunaanza kupiganwa. So nimewanunulia mahali ambao watakaa wao wenyewe na a good house ambayo iko mpaka na swimming pool. A very smart place. Nitawapeleka mtaoni. Sema amen. Very smart place. Is it the smart place? Si ni mahali pazuri sana. Sasa wakikataa kuishi huko sijui. Sitaki kuongea maana leo ninajua ninavuma kila mahali. Asante. So na ningeambia wale walizalisha watu wakawaacha, hata kama we ni bishop, wacha kuogopa kusema ulikuwa umezaa mtoto wa kando. We ambia watu, si wote watakupenda. Wakukupenda atakupenda na wakukuchukia atakuchukia. Hata utembee hivi, wakukuchukia watakuchukia. We kaa maisha yako, sema amen. Wakati mimi nilipigwa na scandal ya 310, I thought nitakufa. Mimi nilikuwa natapika damu, ni ulcers. The only person stood with me is my mother, mamangu. Mimi hakuna washirika walisimama na mimi, walitoroka wote. Hata leo hii sijawahi recover vizuri washirika. Nilikuwa nakutana na washirika na wauliza mnaenda wapi? Ananiambia we, tasikia ulishika mama matiti. Namuuliza si tunakuwa na nyinyi? Hey, tulisikia. Wakaenda wote. Washirika wakaniacha. Bibi akaenda, watoto wakaenda, marafiki wakaenda. Everybody aliniwacha. The only person ambaye namuombea mpaka leo hii alibaki na mimi ni Prophetess Lucy, mama yangu mzazi. Nilihamia kwetu, kulikuwa na Demetrio. Si kulikuwa na Demetrio? Demetrio hakuwa na watoto? Eh? Si bibi yake anasikia sijui naona anauza baa, sijui anaolewa huku anawachwa, anaolewa huku anawachwa. Mbona hawataki kwenda kuchukua hawa watoto? Wanataka kuchukua watoto wa Pastor Kanyari. Acha niache kuongea juu najua nita trend. Najaribu leo kuwa mwangalifu sana. Macho yote iko hapa. Hebrews 12 verse 1. Stay focus. Mimi kama singe focus ningekuwa nimekufa. Unajua leo kama ni mimi ningekuwa nimekufa ingekuwa imeandikwa. Unajua ingekuwa imeandikwaje kwa TV? Breaking news. Breaking news. Hapana, kuna jina wanasema controversial pastor Prophet Kanyari is dead. Jameni, simtusamehe hata kama tulifanya dhambi zamani jameni. Na msahau, tuendelee na maisha. Semeni amen. Ingekuwa imeandikwa the controversial prophet of 310 of panda mbegu ya 310.
Is no more. Amekufa na ugonjwa wa kansa. Mimi nakwambia watu wanaandika hapo comment section, kufa kabisa. Kufa kabisa. Koma thayo. Vie vio. Usionekane tena. Wale tu wananielewa ndio watasema, "Woi, tunaombea baba yetu." Sema amen. Huyo kijana amevaa vizuri sana. Anaitwa Batman. Spider. The Spider-Man. Sema amen. Sasa watu wanauliza, mbona Kanyari hajawahi oa hiyo miaka yote? Kanyari anashindana na kina Nyawira, Nyawira ndio anasababisha asioe. Sasa hata Nyawira tunaonanaga na yeye lini? Sunday peke yake. Mi niko tu. Si watu wote wamepangiwa kuoa ama kuolewa. Niko tu, I'm just there. Unajua mimi hata nikioa Betty Bayo sikuwa nimepanga kumuoa. Ni watu walinijokia wakaniambia siwezi mkatia. Akaniambia Kanyari huyu huwezi. Huyu ana jina kubwa sana. Na kuna kijana alikuwa rafiki yangu tulikuwa tunasoma na yeye anaitwa Mohamed. Ndiye alinijokia. Na mimi nikamwambia ili ujue naweza, let me try. Sasa hiyo kujaribu ndio sasa tukakuta tuko na mtoto anaitwa Sky. Sasa siku hizi sitakai kujaribu. Nitazaa mwingine. Sema kuna watu waliuliza juzi, na hii kanisa inahubiriagwa saa ngapi? Si ni mahubiri. This life experience, life experience. Ti kanisa na Kanyari, Kanyari uhubiri saa ngapi? Na watu wanatoka kwao tu wanakuja kusikiza hizi story. Wamesikiza miaka 20. Na kuchoma nyama. Kwanza nilikuwa na mpango kabla Bayo akufe, nilikuwa nataka kuweka nyama ng'ombe mzima hapa. Maana nimeona hii ndio mnaongea hii sawa. No gushina nyama ĩngĩ. Sema amen. Nao wale wanasemaga ninahubiri saa ngapi? Ni saa ya mahubiri for 30 minutes.